Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bwana Mange Kimambi kutoa hati ya kwake Hamisa Mobetto ya kiwanja ambacho ameweza kukinunua maeneo ya Kinondoni, Dar es Salaam. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa hiyo hati, na ilikuwa ni jibu kwa Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael kusema yeye ananunuaga sana maardhi, ana majumba ya kutosha, kwa hiyo akadhani labda wengine hawanunui, hawafanyi vitu kama hivyo. So Mange Kimambi amesimama kama mtetezi wa Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael anakuambia Hamisa yeye yuko busy kununua mabati, yani marenji hayo ye Elizabeth Michael anaona kama ni mabati. Sasa Mange Kimambi baada ya kuposti hiyo hati, nataka nikusogezee tu mimi comment kwa sababu ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi nimekwisha kukusomea baada ya kuposti hiyo hati ya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema, alafu sasa hii ya Hamisa Mobetto imekaa professional kabisa, ila sio ya, ila sijui ile yake kapewa na mjumbe. Huyu akaja akasema Hamisa anapenda ligi za kichini chini, alafu anajifanya hajafanya hapa, kwamba alafu anajifanya hajafanya hapa. Alotuma hii hati kwa Mange Kimambi ni nani? Si ni Hamisa yeye mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba umewaza kama mimi aisee. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, wewe umenena, yani mtu anapata wapi vitu vya siri hivyo bila wewe kuhusika? Huyu akaja akasema kwamba wizarani kuna watu pia, msisahau jamani, alafu hizi document zinapita mikononi mwa wengi. Wakati wa Magu, Mange Kimambi aliposti mpaka document za mtoto mdogo wa Angela Kairuki. Mange Kimambi aliwahi kuposti mpaka video za Professor J Muhimbili. So msitake kumpa ubaya Hamisa Mobetto mkidhani hili jambo gumu kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba haya mambo ange toka apige marufuku, mbona kama anafurahia huyu dada, ni mgombanishi kweli, kwamba kumgombanisha na kila mtu kwa kivuli cha kumsifia. Ndio maana tunasema anayeposti ni mwenyewe. Kwa nini asitoke akasema hapana jamani, hati zangu hapana zisitumike? Akaja akasema Mange Kimambi ana 2, Lulu ana 0. Kwa sababu kwamba Hamisa na Lulu wote wameblokiana, saa ngumu sana, kwamba sasa ni ngumi. Mtaangalia kwenye kwamba Hamisa na Lulu wote wameblokiana, sasa ngumi mtaangalia kwenye kingamuzi gani? Sasa kwamba lakini Hamisa ametoka mbali jamani, huyu Mungu wa Hamisa Mobetto ametenda mema kutoka nyakati za mama Diamond Platnumz kufukuzwa hadi kuitwa majina yote mchawi nini, Diamond Platnumz kukataa mtoto, lakini bado Mungu hamuachi na leo kamfikisha hapo alipomfikisha. Huyu akaja akasema mbona wewe ndo unaonekana na makasiriko sana Mange Kimambi, alafu magari anayomiliki tununu, nikajua ana nyumba kumbe ana kichaka tu. Kwamba bwana kwa magari ambayo anamiliki Hamisa Mobetto, huyu hapa anasema mimi nikajua tayari ameshamiliki mjengo, kumbe ana vichaka tu. Huyu akaja akasema hiyo title ina roho, hiyo title ina robo heka, kwamba hiyo title ina robo heka ya Lulu, leseni ya makazi, labda posti nyumba nazo tuzione, ila eneo la Hamisa ni kubwa, robo heka, sijui la Lulu kiasi gani. Waposti mijengo iliyomo ndani tuione. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba eti nyau mfupi du. Huyu akaja akasema ilikuwa ardhi, sasa hivi imekimbilia kwenye mijengo. Kwamba Elizabeth Michael alichokisema ni kwamba yeye ni mnunuzi wa maardhi sana. So huyu hapa anasema kwamba sasa hivi mnaanza kukimbilia kwenye majengo. Huyu akaja akasema eti nyau mfupi da, kwa sababu kwamba go Hamisa go, kwa sababu kwamba Hamisa ni boss lady, kwa sababu kwamba team Marenji gonga like hapa. Alafu ni follow mimi nina rangu nimeposti. Kwa sababu kwamba timu Mobetto gonga like hapa. Kwa sababu kwamba Hamisa I salute you silent killer. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mshindi. Yani ni mpinzani wa yani mpinzani wa Hamisa ni fancy. Yakaja akasema DJ naomba wimbo wa Samba Mapangala, dunia tunapita. Dunia tunapita. Aliyeimba anaitwa Samba Mapangala. Okay.
Yakaja akasema Hamisa lime ji upgrade hadi raha. Sijui niwe timu Hamisa. Yakaja akasema mtamuua huyo mtu leo jamani, ila sio kwa comment ile iliyojaa uchungu vile. Anasema kwamba na leo si birthday ya mwanae jamani. Anasema huo muda wa kujibizana anatwaga wapi kama sio kuumia roho. Yakaja akasema wanawake mpambane, tajiri ni Mungu tu. Yakaja akasema mpaka sasa Hamisa ana 3, Lulu ana 0, wananchi tumekubali. Yakaja akasema jamani, Mungu aachwe aitwe Mungu aisee. Unajua ukisemwa sana wewe kimya, Mungu anakujali anakupa mema hapa hapa duniani. Hamisa hoye. So huyu hapa anasema kwamba ukisemwa sana wewe umekaa kimya, Mungu aga anakupa mema zaidi. Huyu akaja akasema Majizo mwambie mkeo atulie. Hizi mambo si tu kwamba zina muaibisha yeye, ila pia zinakuaibisha na wewe. Mke wa MD kubishana mitandaoni inaonekana haya bwana, tendo la ndoa aliziki vizuri. Anasema please mkataze. Yakaja akasema makaburi ya Komba. Anasema kwamba du, yani mpaka naona huruma. Kwa sababu kwamba kabisa inawashushia brandi kabisa. So hadi kaambiwa amedeshi deshi na vibabu. Na tuliwahi sikia miaka hiyo ya nyuma hilo swala, so sad I say. Yakaja akasema nyumba ya Hamisa ni nzuri haswa. Yakaja akasema kwamba dada Mange, naona hii wiki tumeifanya Hamisa. Yani mtu naona kabisa huu mwezi wa 7 wote July for Hamisa Mobetto. Bwana ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.